Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support as always. Thank you so much and stay blessed. Okay, today we've got this story of brother to Obinna who is Lesley. Yeah, na tuliona aliweza kuwa pale kwa interview, then akaweza kusifu shemeji ambaye ni Bebii. So nitawaelezea what happened na chenye aliongea about Bebii. And before I elaborate more on that, nataka kusalute Lesley for recognizing his brother. Aliweza kurecognize Obinna kwa interview, akasema anashukuru sana kukuwa na brother kama Obinna, na through him amelearn a lot, through his mistakes amelearn a lot, na akaweza kumsifu akisema kama sio yeye hangekuwa pahali yako. Lesley ni third born kwa kina Obinna na ndiye last born also, but tuliona kuwa ako na heshima kubwa sana kwa Obinna na they work together by the way. So alisema Obinna ndiye amemfikisha mahali amefika. Yeah, na akaweza kumrecognize kwa mambo mingi, venye ameprotect the family, venye amekuwa akisaidia hata wazazi nini, vitu kama hizo. So Lesley, kudos for recognizing your brother, kwa kumdefend, kwa kumpigania. Alafu alipass this information kwa watu, akawaambia through hizo vitu zote wanafanyia Obinna, wanamtrash, wanamfanyia nini, hizo zote ni baraka juu wanaona amebarikiwa zaidi. Alisema Oga Obinna ni mtu ako kind hearted, ni mtu mpoa kwa kila msee. Akasema hata huwa anashindwa mbona anakuanga na mahaters wengi na hawamjui in and out. Yeye kama brother yake, he knows everything about him, na yeye amefika hapo sababu ya brother yake. Alisema amefika hapo sababu ya support ya Oga Obinna. Ameprotect the family, amewasaidia, amewaprovidea. So alituma hii message kwa fans wenye wako negative, akawaambia they should stop the lies, vitu mingi wanatembeza kwa mtandao about Oga Obinna and the hatred. Akasema hiyo hatred by the way si poa na hakuna siku itawahi ishusha Oga Obinna. Yeye aliweza ku clear the air, akasema hata watu waendelee kumhate aje, yeye anamjua kama brother yake, na through hizo challenges zote za maisha amepitia, yeye mwenyewe kama mwanadamu amelearn a lot from those mistakes zenye yeye mwenyewe haezi zirepeat. Unaona? Like akasema like hii ya kuwa na baby mamas wengi amelearn na hawezi taka kurisk kukuwa na baby mamas wengi, na akaweza kuclear the air kusema kwamba hataki kushinda akidate hapa na date pale, yani akaamua tu akasema anataka tu kurelax kwanza, ajijue, ajipange, then later on achoose tu mtu wake mwenye atakuwa comfortable na yeye waishi. But akasema hawezi rudia the same mistake Oga Obinna alifanya, hiyo ya kukuwa na wamama wengi yenye watu wanashinda kumtrash. Akasema yeye hana hiyo roho kama ya Oga Obinna ya kurushiwa hizo matusi zote na yeye ametulia. So akasema hataki kumess up. Na nikasema hiyo ni idea poa. Kama heri tu a keep distance from women. Hiyo itakuwa tu poa. Yeah, then tukaona aliweza kuulizwa story na demu wa Facebook nini nini. Akaulizwa, "What's the relationship between you na demu wa Facebook? How do you see her?" Akasema huyo ndiye shemeji anajua and ata keep on respecting her. Akaulizwa, "Mbona unampenda sana na unamrecognize kama shemeji?" Akasema wamekuwa together, yani wamekuwa so close kwa hizo biz na nini na nini. Akasema demu wa Facebook kitu ya kwanza ni msichana mdogo but anajituma sana. Akasema anapenda venye huyo msichana hujituma. Na akasema akiangalia yeye anaona they match with Oga Obinna. So akasema why not? Akasema that's my shemeji. So Mi naona hata naona hakuna shida, hata akisema ni shemeji wake, si yeye ndiye anajua kwa nini anamuita shemeji wake, si amempenda? Si by the way, Dem wa Facebook, no one can hate her. Hata hawa wenye wanamuhate, uongo mtupu. They are fans in denial. Hao ni mafans in denial. Usidhani ati kuna hiyo hate kubwa wanakuanga nayo, ni kuongea tu wanaongeanga, but wanampenda. Saa hii wasikie, and may God forbid, wasikie Dem wa Facebook ako hali mbaya ama amekuwa mgonjwa, utaona wote wakisema "Aki woi, aki woi." So tujifunze tu kupenda. Kama tumeamua kupenda, sio must turushe matusi ama nini nini. Kama brother yake Obinna ameweza kusema huyu ni dem mzuri na yeye anamrecognize kama shemeji, who are we? Eh? Kama watu wako wanamrecognize, sisi ndio kina nani sasa tunashindianga porojo mingi yenye hata hakuna, eh? Imagine hata hard work yake inakuwa recognized by this brother. Wacha nikuambie, my in-laws wakisha chip in na wakutetee na wasimame na wewe, wengine watakuwa tu wanapiga nini mbwembwe zao tu huko nje. Yeah, mashemeji pia ndio kusema. Niambie ukuwe unachukiwa na mashemeji wote, hata hakuna mtu anakuja kwa kamera hata akutetee. Basi hapo utajua hapo ndoa ni 50-50. But mwenye anakuja kwa kamera aseme "I recognize this lady like my shemeji", hiyo word ni strong sana. So Lesley, keep up. We ni mwanaume mzuri, mwanaume mature. Ukisimama kwa kamera unajua what you should say and what you should not say. At least nimepata tu mtu anaside na Dem wa Facebook ambayo ni mzuri sana. Imetufunza a lot. Alafu tena ameweza kureveal kuna show wanapiga soon, yeye Oga Obinna na Dem wa Facebook. So amesema watu wa chill wasubiri, then tuone venye kutaenda. Niliwaambia guys, hata hapo nyuma niliwaambia hao watu mnadhani ati walipart ways, kumbe kuna kitu hapo nyuma ya tent wanapika. Ile siku tu itaivana, hey, tutalipuliwa hapa na show ingine kali sana. So sisi tunaendelea kuwa support, tunasubiri hiyo show yao waichape, tuone venye itakuwa. Yeah, na tutashukuru, tutawapea support vile inafaa, sababu hawa ni watu wetu, tunawapenda sana na tunasimama na wao even in their lowest moments, wakati tu wako sawa, kila wakati tuko na wao na tuko na wao kuwa defend also. Wakati tunaona hatred is too much, we have to chip in and also defend them. They are human beings, si wote ni human beings. Tunafaa yani kuplay safe, tunafaa kuplay safe at least kila mtu aishi tu kwa amani yake. So pia Dem wa Facebook, kudos, we endelea na nini shughuli zako na kila kitu iko sawa. At least Lesley amesema anakurespect na ataendelea kukurespect, na akasema pia ataendelea kurespect Oga Obinna for what he has done upon his life. Ni mambo mingi sana amemfanyia na amemfunza mambo mingi sana, na venye anaendelea kusupport familia, amesema Mungu ambariki, na ni kweli. Yaani, wacha nikwambie, Mungu akisha kuwekea tick na ni tick, huwa anamaanisha. Yeah, so Oga Obinna, thank you so much for standing with your family. Endelea kuwapigania. Pia Dem wa Facebook unaona alitoa tu hiyo nini kutoka kwako, hiyo ya kusupport family. At least mlishikana watu wawili watatu wanajielewa. Endeleeni kufanya chenye huwa mnafanya best. Nyi endeleeni tu na content zenu, msisikize za watu, msisikize za watu kabisa. Venye tu Lesley amesema yeye hataki kusikiza mahaters, yeye anataka kufocus. Borake ako hapo nyuma ya brother yake akimsupport, wakifanya kazi pamoja. So yeye akasema they are good to go. Yeah. So guys, let's learn from this family. At least wako na umoja na at least pia wanaweza recognize hata Dem wa Facebook. So msidhani ati hawako pamoja, mtashangaa sana, mtashangaa sana mkiona show ikipeperuka hewani. Hey, acha niwaambie sio rahisi. Anyway, let's wait for the show as soon as possible. Najua itapop. Yeah, let's wait to our support. Tuende kwa channels zao pia We do something. Let's support all of them. Ni watu wetu and we love them. So guys, also I appreciate you so much for the support. I don't take it for granted. Thank you so much and may God bless you. For the returning subscribers, thank you and be blessed always. For new subscribers, also I thank you, I salute you, and also be blessed. Hit that notification bell for more content to come. Thank you so much and stay blessed. Bye bye and I love you.